Godfrey Osotsi amegundua ya kwamba alikuwa kwa kikundi ya wakora. Godfrey Osotsi ametumia akili, amegundua alikuwa kwa kikundi ya wakora. Jana nilimuona kwa parliamentary group meeting ya ODM wakidiscuss way forward. Godfrey Osotsi, umerudi ODM, umeachana na ile kikundi ya wakora, si ndio? Mlikuwa unapiga rally zenu, mnasema nyinyi ni ODM B, Linda Mwananchi, na mvai nguo za ODM. Mnavaa nguo yenye haieleweki. Umegundua Orengo ni mkora. Tulikuwa tunawaambia Orengo ni msaliti. So ushatoroka. Umerudi unataka kuomba msamaha. Tumekukaribisha. Lakini usome, tunakusoma. Ukileta nyeke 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 mingi yenye unakuja kutusoma nje. Nje. Tulikwambia hiyo kikundi hakuna mahali mnaenda nayo. Hiyo kikundi ni ya wakora. Sifuna ni mkora, Babu ni mkora, Orengo ni mkora. Sasa Osotsi wewe umetumia akili na tumekusamehea. Na Sifuna ukitaka kurudi lazima uombe msamaha. Naona hata wewe unaongea ni kama unataka kurudi. Wewe uombe msamaha juu ulisema uko tayari kufanya kazi na United Opposition ya Gachagua. Ulisema iko kwa record. Iko kwa record. Sasa wewe uaminiki kabisa. Wewe huwezi rudi kuwa Secretary General. Lakini wewe Osotsi ukirudi tutakusamehea, lakini lazima utuonyeshe ya kwamba umebadilika. Orengo naye hatutaki hata arudi, na alisema eti ako tayari kwenda kwa meza kuongea na Ruto. Yeye anataka kwenda kusema nini kwa meza? Huyo mtu akae tu mbali kabisa. Orengo wewe penye ulishaenda wewe kaa mbali. Kwa hivyo Good Society umetumia akili, wenye wanataka kurudi warudi. Na Orengo naye wewe usirudi, wewe baki huko.